Mtazamaji wa Global TV, Good News, niko na mchambuzi wetu Kennedy ambaye ni official sasa kwenye kijiwe cha kombe la dunia mwaka 2018, lakini amepata dili leo hii tutamtazama kupitia Azam Sports akichambua fainali ya FA kati ya Mtibwa Sugar pamoja na Singida United.
United.
Kwanza kabla ya kutuambia kwamba umejipangaje kwenye uchambuzi huo, leo umekutana na kina nani hapo uwanjani baada ya kufika?
Nimekutana na Hassan Ibwe na Nanli Patrick Nyembela wa Azam TV, wakanishauri, kuna vitu amenishauri ya kuvitendea kazi, ndo hivyo tu.
Ili uwe bora zaidi.
Ndio.
Kikubwa ulivyowaona kwanza, nimeona ulivyomwona Patrick kidogo mrukie.
Usimuona kwanza ni mtu hatari, amenishauri kweli vitu vizuri, hakuna maswali ilikuwa siwezi kuelezea, amenishauri. Kimwangalia tena Hashim Ibwe na yeye kuna maswali ilikuwa ni mazito zaidi, ndo akanifundisha zaidi. Sasa hivi knowledge yangu imeongezeka sana.
Okay, umejisikiaje baada ya kuwaona wote wawili ambao huwa unatazama kwenye TV?
Kwanza nilipomwona Patrick Nyembela na Hassan Ibwe nilifurahia sana kumwona Hassan Ibwe sababu ndo role model wangu hapa Tanzania.
Oh. Sasa tunaelekea kwenye fainali, tunaona Mtibwa pamoja na Singida United. Na wewe utaenda kuchambua kupitia Azam Sports. Wewe kwanza unaizungumziaje mechi ya leo?
Kwanza mechi yani tuachie makocha wapange vikosi, vijana waaminiwe, wakiendelea kuaminiwa watatoa matokeo mazuri tu.
Vijana gani kwa Mtibwa unategemea kwamba wataaminiwa na wataleta matokeo mazuri?
Kuna Hassan Dilunga, Henry Joseph Shindika na Nanli.
Shindika naye ni kijana, sio umri umeenda kidogo?
Huyo naye atapambana tu kwa sababu Uzoefu itambeba.
Kwa sababu ya kuweka heshima. Okay. Kwa Singida United
Kuna mtu kama Usengimana, Papi Kambale na kwa Faza Kutinho watafanya vizuri kweli.
Game yako wewe unatabiri nani? Maana umekuwa ni mtu wa maajabu. Ukisema fulani anashinda na kweli huwa inakuwa hivyo. Kwa unavyoangalia mchezo, karata yako unampa nani?
Mechi ni ngumu lakini 51% nampa Singida anashinda.
Kwa 1% hiyo. Kwa utofauti upi ambao anao ukilinganisha na Mtibwa hadi unampa hiyo 1%?
Kwanza Mtibwa wako vizuri, lakini wenyewe ukiangalia Singida watakuwepo na morali ya kutaka kushinda hiyo game, kwa ajili ukiangalia raundi ya pili ya VPL katika uwanja wa Namfua Singida alipigwa 3-0. Kwa hiyo lazima leo Singida atataka kuweka heshima yake nzuri tu hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Okay, sisi tukupongeze sana kwa hizi hatua. Hichi kipaji Global TV tulikigundua na siku zote tutaendelea kukiangalia namna ambavyo kinakuwa na mafanikio yake kitapofikia. Mimi ni yule mjeshi nisiyekuwa na vile lakini na nyota kutazama nawe kupitia Global TV, lakini leo hii Kennedy tutamtazama kupitia Azam TV. Usikose kutazama namna ambavyo anachambua. Ahu. Pia tumepata nafasi hapa wakati tunaendelea na mahojiano ya kutembelewa na ya kuwa pamoja na mtangazaji wa masuala ya michezo katika moja ya redio kubwa jijini Arusha inakwenda kwa Sunrise, kwa jina la Sunrise Radio. Una lipi la kuongea kuhusiana na Kennedy, lakini pia jina lako la muhimu watazamaji wa Global TV wakujue?
Mimi naitwa Ali Shemdoe, ni mwandishi wa habari wa kimataifa, habari za michezo. Na vile vile mimi ni mtengeneza vipaji. Kennedy ananikumbusha enzi za ujana wangu nilivyokuwa naifuatilia soka. Wakati ule vyombo vya habari havikuwa vingi. Lakini licha ya hivyo nilitoka kwa staili kama ya Kennedy kwa kujua vitu. Mimi nampongeza Kennedy, lakini niwapongeze Global TV kwa kazi ambayo mnafanya. Kijana huyu jinsi ambavyo mnaweza kumhoji, kumpublicize, anakuwa itakuwa sehemu yake ya kupata ajira, na naamini kwamba wakati atakapofika katika level ya juu ya elimu atakwenda vyuo vya michezo kujifunza mambo mengi zaidi. Kile kipaji chake kipigwa msasa, mambo yatakuwa mazuri.
Okay, mimi naamini katika Hand of Blessing, naomba umpe mkono wako ili naye siku moja awe kama wewe.
Karibu sana ndugu.
Ahu, ah. Thank you.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha Kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.